Vikao vya utesi, kusengenya, vikao vya kusengenya, kuelezea elezea aibu za watu, iwe ni za kama ni kweli, labda pengine mtu yule aibu ile anayo, au hata kama si kweli, lakini kuna watu wana uwezo wa kutengeneza, au wanaingia kwa hisia tu, mtu anahisi tu, anadhani tu kwamba unaona yule bwana anavyotembea vile, yule bwana kitu fulani kadhaa, yule yuko hivi, tayari yule ameshaugua ugonjwa fulani. Yaani watu wanaishi maisha hayo. Sasa utakuta watu kazi yao ni kuchambua chambua vitu kama hivi. Sasa hii sio sahihi katika dini ya Kiislamu. Ukikikuta kikao kama hicho, anashambuliwa mtu, anasemwa mtu, si vikao vizuri. Mtu anapofanya jambo ovu, ni lazima wewe kama Muislamu ni juu yako kwenda kumtafuta na umweleze, tena utumie lugha nzuri, lugha za kupendeza, lugha zinazoeleweka, na mwanadamu hilo analiweza. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Sasa kama wewe ni mkweli, basi lazima umtafute yule mtu, bwana shekhe, wewe unaharibu kitu.